Ni thenashara Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa Nairobi. Katika visiwa vya Ngazija na Ushelisheli ni saa 1 usiku. Eneo la Maziwa Makuu, Rwanda, Burundi na DRC ni saa 11 jioni. Kumaanisha kwamba ni ule wakati wa Afrika Mashariki, kipindi kinachoangazia maswala na matukio barani Afrika. Kumbuka leo kwenye swala kuu tunatathmini harakati za majeshi ya Kenya nchini Somalia. Kwanza tupate vidokezo. Washukiwa wa mapinduzi Burundi wapewa hukumu ya kifo huku mauaji ya kiholela yakiendelea nchini.
We will fight them deep in their hideouts. We will smoke them out of their caves, and we will follow them to the end in honor of every drop of blood of our fellow Kenyans.
Kwenye swala kuu leo tunaangazia athari za operesheni za majeshi ya Kenya nchini Somalia, huku Wakenya wakitoa kauli kinzani kuhusu manufaa ya operesheni hiyo. Kwenye makala maalum Maisha Afrika, jamii ya Sukuma nchini Tanzania yafanyiwa dhihaka kutokana na kushikilia utamaduni. Naam, karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Januari 24. Kesi dhidi ya kamanda wa kundi la waasi la LRA Dominic Ongwen imeanza Alhamisi katika mahakama ya ICC. Aidha, Ongwen anakabili tuhuma za kuwatumia watoto kwenye vita. Kundi la Lord's Resistance Army limekuwa likipinga utawala wa Rais Yoweri Museveni kwa miongo kadhaa. Francis Mtalaki analikunjua jamvi hili la Afrika Mashariki kwa taarifa hiyo.
Alifika akionekana katulia na mwenye ujasiri wa kuweza kukabiliana na mahakama ICC mbele ya majaji watatu wanaosikiza kesi yake. Dominic Ongwen anadaiwa kuwa kamanda mkuu wa kundi la Lord's Resistance Army almaarufu LRA, na alipopewa nafasi ya kueleza mahakama hiyo yaliyoko moyoni kwake hakusita kutumia lugha yake ya kiasili ya Acholi.
Ber apwoyo ladit langolkop dong an tung bota angeyo ni kadi kwan nyo pe ki kwan weng nongo cwalo kare nono pien i wi lobo eni iromo loko lok abic nongo lok acel aye tye ada, iromo loko lok miya nongo lok aryo aye tye ada. Ci kwano dul lok eni goba nyo ada ni nongo balo mere kare ca mukene nongo me yube ki lok wek dul dano eni omede ki lok na nongo tye pien buk eni nongo tye ka ma nongo kigonyo i leb Acholi nongo an bene atye ka kwanone. Apwoyo.
Upande wa mashtaka unamlimbikizia lawama Ongwen kuwa alikuwa kamanda wa LRA na alikuwa mstari wa mbele kufadhili ubakaji wa watoto na kuihangaisha serikali ya Uganda. Ongwen mwenyewe akiwa mwana aliyetokana na mzazi wake kubakwa na mwanajeshi, alipanda ngazi chini ya kundi lililoongozwa naye Joseph Kony na sasa anakabiliwa na tuhuma za kuwachinja Waganda zaidi ya 70. Upande wa mashtaka sasa utalazimika kuwashawishi majaji kuwa Ongwen ana kesi ya kujibu, hasa baada ya kwenda mafichoni kabla ya kujisalimisha mnamo Januari mwaka jana. Wakili wa upande wa mashtaka Ben Gumpert alidai kuwa Ongwen alihusika kwenye mashambulizi na mauaji ya watu wasio na hatia.
These were terrifying attacks. Large numbers of the civilian inhabitants of these camps lost their lives in what were often indiscriminate acts of murder. Some were tortured in various cruel ways. Hundreds of them were abducted and forced to carry away the loot. And if they couldn't walk fast enough, they were beaten and killed. Nursing mothers whose babies slowed up the progress, or who simply cried too loudly, saw them killed or thrown into the bush and left behind. Use of camera phones was still in its infancy.
Gumpert aliambia mahakama kuwa kundi hilo liliwalenga watoto wengi wasio na umri wa miaka 10 na zaidi kwa sababu Kony aliamini kuwa ndio wapiganaji aliowapendelea kuwafunza vita na kutekeleza mauaji.
In addition to the attacks on the camps,
Kony pia anatakiwa kujibu mashtaka sawia katika mahakama hii kuanzia mwaka 2005. Mawakili wa Ongwen walikana hayo na sasa wanataka kesi hiyo kutupiliwa mbali. Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki.
Basi tuondoke ICC na Uganda tuingie nchini Burundi ambapo washukiwa wa jaribio la mapinduzi la mwaka jana wamepewa hukumu ya kifo. Washukiwa hao wamekiri mbele ya mahakama kwamba Walitaka kumpindua jogoo wa pekee anayewika nchini humo Pierre Nkurunziza. Licha ya hatua hiyo, vurugu na mauaji vimeendelea kuripotiwa nchini humo, kama anavyoripoti kijana mgeni kabisa kwenye KTN Jeff Kirui.
Watu watatu wamepoteza maisha kufuatia shambulizi la gruneti katika baa moja katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura. Msemaji wa polisi nchini humo Pierre Nkurikiye alithibitisha tukio hilo akisema mmoja wa waathiriwa ni afisa mkuu wa polisi, wakili na mtumishi wa serikali. Walioshuhudia tukio hilo wanasema waliotekeleza shambulizi hilo walikuwa kwenye pikipiki. Eneo la mkasa limetajwa kuwa ngome ya Rais Pierre Nkurunziza. Tukio hilo linajiri baada ya serikali ya Burundi kuwahukumu maisha washukiwa jaribio la mapinduzi nchini humo. Hata hivyo, hukumu ya aliyekuwa waziri wa ulinzi nchini humo Cyril Ndarukiye pamoja na majenerali wa jeshi wengine watatu, hata hivyo haikuwashangaza wengi kufuatia kauli za awali za serikali kwamba wahusika katika jaribio la mapinduzi watachukuliwa hatua kali ili kuwa kielelezo. Ndarukiye na maafisa waliotuhumiwa pamoja walikiri kosa la kujaribu kupindua serikali ya Burundi, ila wakakana tuhuma za kutekeleza mauaji ya maafisa wa jeshi na kuwapa silaha raia. Hukumu hiyo ilitolewa wakati ambapo bunge la Afrika Mashariki lilikuwa likitamatisha warsha ya siku 4 kujadili mgogoro nchini Burundi.
Jambo ni letu sisi na tunafanya kila aina jitihada inawezekana kujaribu kuwaleta wote wahusika kwenye meza moja, ipatikane suluhu na mauaji ambayo yanaendelea.
Hayo yakijiri, ushuhuda wa ubakaji na makaburi nchini Burundi umewekwa kwenye kumbukumbu ya Umoja wa Mataifa UN, ikiwa tahadhari ya kiwango cha ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini humo. Zaidi ya watu 400 wameuawa na wengine 200,000 kufurushwa makwao.
Attacks on three military camps on the 11th of December and the large-scale human rights violations that occurred in their immediate aftermath appear to have triggered new and extremely disturbing patterns of violations.
Mashambulizi matatu katika kambi ya kijeshi tarehe 11 mwezi Desemba na ukiukaji wa haki za kibinadamu yaliyojiri baadaye yameonekana kuibua machafuko mapya. Kwa mfano, tumeorodhesha visa 13 vya ubakaji dhidi ya wanawake vilivyoanza wakati wa operesheni baada ya matukio ya Desemba katika maeneo yanayoaminika kuwa ngome ya upinzani.
We have, for example, documented 13 cases of sexual violence against women, which began during the search and arrest operation that took place after the December events in neighborhoods perceived as supportive of the opposition.
Maafisa hao wa usalama wanadaiwa kuingia nyumba ya waathiriwa na kuwatenganisha wanawake kisha kuwanajisi kila mmoja kwa pamoja.
The pattern was similar in all cases. Security forces allegedly entered the victims' houses, separated the women from their families and raped them, and in some cases gang raped them.
Kwa sasa Umoja wa Mataifa umesema utashinikiza serikali ya Burundi kufanya mazungumzo ya amani na mrengo wa upinzani. Jeff Kirui, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Na sasa ni wakati wa swala kuu ambapo mada ya leo ni harakati za jeshi la Kenya nchini Somalia. Tumekuandalia taarifa tano maalum za kuangazia operesheni za jeshi la Kenya katika taifa hilo jirani. Ni zaidi ya wiki moja sasa tangu Kenya kupata pigo kwenye operesheni zake katika taifa hilo. Idadi ya wanajeshi waliouawa baada ya shambulizi la Al-Shabaab kwenye kambi ya KDF haijatolewa rasmi. Aidha, zipo habari za kundi la Al-Shabaab kuwazuilia wanajeshi wa Kenya. Mwanahabari mpekuzi Mohamed Ali anaanzisha sehemu hii kwa taarifa moja ya upekuzi inayofuata.
Mwaka wa 2010, wakati ambapo KDF iliingia kwa mara ya kwanza nchini Somalia, nilikuwepo kuangazia safari ya kutafuta suluhu na haki ndani ya ngome za Al-Shabaab. Vikosi vikuu vya angani na ardhini vilitua na kuzama vizima vizima nchini Somalia kupitia mipaka ya Kiunga na Liboi, huku vikifanya mashambulizi kemkem chini ya kauli mbiu Operation Linda Nchi. Miaka 6 baada ya kutoa ushindi katika ngome kuu za Doble, Kokani, Kismayu na kuwafurusha Al-Shabaab, jeshi la Kenya lilipata pigo kubwa zaidi kuwahi kutokea baada ya kuuawa kwa wanajeshi wake, kutoweka kwa wengine na wengine zaidi kutekwa nyara na wana Al-Shabaab. Baada ya mashambulizi hayo, duru zinatuarifu kuwa ilikuwa vigumu kwa KDF kuwashambulia na kuwaokoa Wakenya zaidi, kwani ndege zao za kivita hazingeweza kufanya mashambulizi kwa kupaa kwa karibu, kwa sababu hazikuwa na vifaa vya kuzuia makombora.
Huenda wakatumia hawa kama kikomboleo, ransom. Wakasema hivi kwamba wafungwa wale ambao wameshikwa na nchi nyingine kama vile Kenya na nchi kama hiyo Uganda na nini, ambao watuhumiwa ambao ni watu ambao ni washirika wa Al-Shabaab, kwamba waachiliwe ili na wao waweze kuachiliwa ili kubadilishana wafungwa. Wanaweza kufanya hivyo. Lakini kama unavyoelewa mpaka sasa hivi hatuna habari za uhakika ni wangapi ambao wako mikononi mwao walio hai. Katika siku za nyuma wameweza kuwaachilia watu wakiwa hai, na mara nyingi itategemea sio Kenya peke yake, kuingilia kati kwa nchi za magharibi kujaribu kuisaidia Kenya katika kuwakomboa hao wanajeshi ambao ni mateka kwa sasa.
Kundi hilo la kigaidi, kando na kukiri kutekeleza mashambulizi hayo, limedai kuwa limewaua wanajeshi wengi wa Kenya katika shambulizi hilo. Taarifa zinazokinzana na idara ya ulinzi ya Kenya iliyoamua kutotangaza hadharani idadi ya wanajeshi waliouawa kabla ya kuwafahamisha familia zao.
I'm talking from Mombasa. I can't precisely tell you 1, 2, 3, 20, 30, 40. I have said a very, very heavy casualty has been inflicted on the enemy. That's what I'm saying. And the enemy lost more than we did. But that statement will come from once the operation is fully completed.
Search, rescue, and recovery operations are ongoing as we are able to evacuate our soldiers from the operational areas. And once we inform the families, we will update you.
We will fight them deep in their hideouts. We will smoke them out of their caves, and we will follow them to the end in honor of every drop of blood of our fellow Kenyans.
Mashambulizi hayo yaliyofanyika El Ade, eneo la Gedo, takriban kilomita 60 kusini mwa mji mkuu wa eneo la Garbahare, yalionekana kupangwa kwa makini, huku duru zikituarifu kuwa Al-Shabaab huenda ilipata taarifa kuhusu hali ndani ya kambi ya KDF kutoka kwa waasi wanaounga mkono Al-Shabaab. Taarifa zinazojiri sasa zinasema kuwa majasusi wa jeshi la Kenya almaarufu Military Intelligence Unit wanadaiwa kupata taarifa hizo siku kadhaa. Inaarifiwa kwamba wapelelezi wa jeshi la Somalia walitoa habari za kuwepo mpango wa uvamizi wa Al-Shabaab. Duru zaidi zinatuarifu kuwa wengi wa wanajeshi waliouawa walikuwa wapya kwenye kambi hiyo. Waliwasili baada ya kuondoka kwa kikosi kilichokuwa na uzoefu zaidi. Kufikia leo, meza ya upekuzi ya KTN imefahamishwa kuwa wanajeshi 13 walionusurika mashambulizi hayo wamefika salama salimin mahala pasiri baada ya kutembea kwa siku kadhaa wakisubiri kuokolewa. Kwa sasa hali itasalia ile ile ya kupokea miili na manusura, huku familia zikizidi kuuliza masuala nyeti pasi na majibu. Muhammad Ali, KTN News, Nairobi.